Hi guys, welcome to another episode of Stories with Kendi. I want to thank all my listeners for sticking with me this far through my episodes, promising to give you more stories and entertaining all of you. In today's discussion, we're going to have a debate on polygamy and monogamy, and we want to see what most of us support and what we think is right for our society. With me, I have my friends, James. Hi, James.
Hi.
Halima. Hi, Halima.
Hi.
Stacy. Hi, Stacy.
Hi.
And Collins. Hi, Collins.
Hi.
I also have a new guest. I also have a new guest, Chege. Hi, Chege.
Hi.
Yeah, and we're going to see where most of us fall in this polygamy monogamy story. In this polygamy and monogamy, there is the harsh reality of cheating. So, like 8.5 in 10 marriages experience infidelity, according to most studies. So, meaning that people actually cheat. Does this mean that we should let people marry more than one wife, or we should, like, what do you think would be the solution? Halima is married, by the way. Mi yenyewe mi naweza taka kusikia, naweza taka sana kujua if you would want your husband to ever get the second wife, ama ukiwahi mpata akicheat utamwacha, utadu?
Nikipata akicheat, pia mi na cheat.
Na sasa mbona msi encourage polygamy?
Na hiyo itasolve.
Kwa sababu haifai kuwa Mungu aliumba Adam and Eve, not Eves.
Lakini nyi watu Adam na Eve. Sasa Eve ali have sex na Adam, wakapata Cain and Abel. Sasa Cain and Abel ndo wazae.
Wacha kudigress. Wacha kudigress.
Ukianza kujiuliza hizo maswali.
Anyway,
Mazi.
But pia in the Bible, there are many people who had wives. Many wives.
What did God create? Whom did God create wa kwanza?
But let me ask you, is it written anywhere in the Bible that having more than one wife is a sin?
That is up to you. Mimi nimeshawaambia, according to me, God created Adam and Eve.
No.
Do you think hii kitu
And if you look at the society, people who are monogamous are more than those who are polygamous. Meaning, in the beginning, it was just one man, one woman. Hii ingine ililetwa juu ya tamaa.
Sasa wacha nikwambie kitu moja.
Yes.
You're very wrong, by the way. Whatever you've grown up seeing is not what was actually there. What was there was, let's say for example, mahali sisi tumetoka. Ungepata mzee ako na nyumba yake, alafu ana mabibi wengi kama ngapi? Sita, saba hivi. Kila bibi ana nyumba yake. Anytime mzee anasikia na haja, anakimbia kwa nyumba ya nani?
I disagree.
Ya ule moja. Now you know what you know, cause first of all, initially hii
Initially, si yenye we unajua, si great great unajua, kuna ile initial kabisa.
yenye, let me finish. Hii yenye wewe unajua ni ya Netflix na soap operas.
Ah, see, no.
Whatever is on the ground is different. It's a fact. Like you've said that ukipata husband yako ana cheat, hata ucheat. How will that solve the situation?
No, it will not, but it will satisfy my anger.
You. So that's you being selfish.
Yes. Not selfish.
Eh?
Who is selfish in the first place? Who started the cheating?
No. Let me tell you.
Eh eh. Who started the cheating?
Let's do this. Let's do this. Eh? Let me ask you. If your husband came to your house one evening, aseme, "I have to introduce you to someone."
Nitamwachia hiyo nyumba, nitawacha waendelee. Because me, I cannot, yeah, I can't handle.
Serious? Aya, wewe ukisonga kando, mwenye ataingia hapo akubali kuwa na another partner.
It's their setup. They can continue.
So you lose, they move on.
No, I don't lose.
I have a point here.
I don't lose.
Let me tell you.
It is not a trophy.
A practical example. I was raised in a polygamous house. My father had 4 wives.
Same here.
Thank you.
And we were 12 of us. Na tulikaa kwa nyumba moja. Venye tulikaa kwa nyumba moja, tulikuwa raised up to appreciate each other. And we were living in harmony. Na tukaweza kuishi in harmony bila mashida. Hata after my father passed, bado tuliendelea kuishi hivyo na bado tunaishi hivyo. So hizi mashida zote unasikianga za sijui cheating, sijui watu wamepigana, mimi sikuwahi sikia. So it means for me na support polygamy because I was brought up in that setup. Na sijaipata shida. My mom was happy. My moms were happy. Hata tuko tunaita my moms were happy.
Big, big happy family.
Exactly. Unajua kwa nini siku hiyo zilikuwa juu? Au wazee walikuwa wanaweza kuprovide for all those wives. Sasa sahii unataka bibi sijui wangapi na hata mmoja huwezi mnini, huwezi
Ngoja. Ngoja.
Kuna, hapana.
msatisfy.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
Hakuna kitu kama hiyo.
Let me tell you one thing, eh? Mwanaume hawezi endea bibi wawili kama anajua hawezi wa
Yes.
They do.
satisfy.
They
They do.
They do not.
do.
They do.
Hao wenye wako kwa bed.
It is a fact.
Hawezi.
They do.
Ai.
It is a fact. Mwanaume haezi endea mademu wawili kama hana do.
Ai.
It's a fact.
I najua I
Ai.
Ataendea na nini? You guys need money.
Si kila mtu anaangalia pesa.
Ataendea na nini? Sasa saa hii ndio angalii pesa.
Atu
Siku hizi ndio mnaangalia pesa.
let me tell you something.
Being polygamous is not about money.
Let me tell you something.
If a person wants to be polygamous, inamaanisha ako na hiyo uwezo. Na amefanya hivyo juu ako na hiyo uwezo. Lakini hakuna ati huwezi sema siku hizi mtu ako polygamous na hana kakitu.
Ajes.
Let me tell you something.
Wewe hapana.
Hakuna.
Ngoja.
Let me tell you something.
Wacha tu niulize swali.
You cannot say that polygamy is solving cheating in marriages.
It is.
No, it is not.
It is.
There are people who still have four wives and they still cheat. They still have mpango wa kando.
yes, ndogo ndogo tamaa.
Plus, if you tell us that men go for women when they can afford them, there are people right now who are wanaume wako tu hapo kama trophy.
Yes, exactly.
Anakuja tu kwa nyumba, anatoka anaenda kwa yule bibi mwingine, amesahau huyu bibi wa kwanza ana nini aje watoto. And I can give you an example.
Let me tell you.
My father was raised in a polygamous family. The moment the father married the second wife, everything for the first family stopped. My father went up to, I think, Form 2 because of that. He stopped caring about the first family completely. And na alikuwa na uwezo.
Bas. Na sasa hiyo ndio shida.
So una get. And plus alioa second wife, and after huyu second wife azae watoto, still alikuwa na mpango wa kando wengine.
Sasa wacha nikwambie, eh?
Tamaa.
Wacha nikwambie hiyo shida si ya hiyo shida ni mzee alikubali kukontroliwa na the other wife mwenye alileta. If you're a man and you stand your ground, you've brought in a second wife. You're supposed to treat them all equally.
Exactly.
Chei amesema kitu hapa. Aliraiziwa in a polygamous family. Same here. I've been raised in a polygamous family. Two wives, six kids, one house.
Yes, nyumba moja.
One house.
Si nyumba mbili ama tatu.
I will not lie to you. That house has been as peaceful as any other house I've ever seen in this community we're living in right now.
Nyumba moja, si nyumba mbili.
Sikudanganyi. At the end of the day, let me tell you, hii shit yote ya ati mademo anakata polygamous nini, families na nini, and cheating will never end if you guys still deny polygamy.
By the way, one house.
It's a fact.
Well, I concur.
Fact.
Si ni sawa tu.
Hata useme mwanaume mgani ni mzuri, haitawahi ishi. Mwanaume hawezi kuwa mzuri kama mpatie.
Polygamy never solves cheating. Why are you not getting the point?
Mm. It doesn't.
Hebu wacha niulize
No, it does not.
It does.
swali.
It does not.
Wacha tu niulize swali. Currently, tuangalie Kenya. Population ya ladies and men ikoaje?
Ladies are more.
Ratio.
Na sahii tunapendana wasichana kwa wasichana.
Ratio. Sasa hao wengine wataolewa na nani?
Those
Watolewa na nani?
Sahii si lazima tuolewe.
are vices mmeleta. No, those are vices mmeleta.
Hizo ni zenye mmejiletea.
Yes.
Modern solutions.
But hao wengine ni hao wengine wataolewa na nani?
Kwa ground vitu ni different. Kwa ground vitu ni different. Hivi vitu mnaona kwa movie si hivyo venye kuko.
Hmm? Shida wakifika 30 ndo na realize, guy, sijaolewa.
Alafu you now become desperate.
Desperate.
Okay, sasa do you think?
Nyi mmeoa nani?
Wewe usijali. Sisi whole family.
Ndo tunataka kuongeza at least wakuwe wawili.
Yes.
Na mko 35.
Ndo tupunguze hiyo ratio.
So do you think if let's say I'll just use this example with Halima because she's the married one. Kwa sababu nyi mko 35 na bado hamjaoa na mnaongea sana. If do you think if you are open and honest with your husband And he tells you, and there's someone else I'm seeing, and I think, I actually like her, and I would want to marry her. Now, I know you are the first wife, blah, blah, blah. Do you think it can change anything?
No. In terms of wait, I'm still talking.
You see, that's being selfish.
Who is selfish here? Who is selfish? What if I go to him and tell him I want to have another man also?
It's not possible. Two men cannot be having one wife.
Yes. Who said?
It's a fact.
Who said? Where is it written?
Simba mbili haziwezi kula nyumba moja.
Where is it written?
Haiwezi, haiwezi.
Haziwezi.
Where is it written?
Simba mbili haziwezi kula nyumba moja.
So my point is, no, it doesn't matter what you say.
Enda jaribu kuweka ndume mbili kwa zizi moja.
It doesn't matter what you say. You cannot never ever have a justification for polygamy. Wait, I'm still talking. If he comes to me and tells me he wants to marry a second wife, I will tell him, let me make your work easier. Let me make her your first wife because I will walk. Nitakanyaga kubwa kubwa. Hata akuje kama ameipimp hiyo story aje. I can never accept. Never ever.
Why?
In fact, that is one main reason why most ladies nowadays are becoming single parents.
But let me ask. Let's say umeoa bwanako, lakini kabla uoe bwanako, he was honest with you na alikwambia niko na baby mama and I have a kid. Ni venye tu hajaoa this baby mama, si ndio? What does that make you?
No, baby, huwezi compare. No, huwezi compare baby mama. We sahii ukakuwa na boyfriend upate mimba. You're not married to them. Yeah, you're just a baby mama. Things happen. Him, he can get a lady and get a baby with that lady. Na story ishe na move on na life yake. Mtu umeoa ni mtu umeenda umepeleka kwenyu na umeenda umeoa naye kwa altar.
But nikuulize. Aya. We ngoja. Ngoja.
Now that is marriage.
Ngoja. That's what you call marriage, eh? But in real life, eh? You marriage is just a formality, whatever. Kupeleka kwa wazazi kujuana. Marriage is the actual thing of staying together, the man supporting the whole family and all that, living together till death do you part.
Yes. Peacefully and harmoniously.
And happily, you understand?
Yes.
So the moment umepata jamaa ako na baby mama and bado huyu jamaa ana support ule mtoi na wewe bado umewekwa kwa nyumba, difference tu ni venye wewe umewekwa kwa hii nyumba na wale wamewekwa kwa ile nyumba ingine.
Happily and
No.
It's a fact.
yes.
It's life.
No.
The difference.
No. No.
Hivyo.
Imagine hivyo.
No.
No,
It's a fact.
Ni hivyo.
bebe iko hivyo.
Uh-uh.
Wacha nikwambie kitu.
Hiyo ndio maisha.
No, I disagree.
Kitu moja.
What if now you are married to me and I have a kid? I came with a kid. That kid is being supported by the dad and but I am married to you. So am I married to two men?
Now listen, na haiwezi
Hawezi kubali. Hawezi.
No, it happens.
enda hivyo. It can
It happens.
Jaribu kuchapa
never go like that.
It happens.
kuona.
It can never.
Haiwezi.
Let me tell you, let me clarify, eh?
It happens.
Let me clarify, eh? The moment umeolewa na uko na mtoi, huo mtoi anaenda kusapotiwa na mwenye amekuoa.
No,
Yes.
It is a fact.
hakuna.
Inakuanga hivyo.
Hakuna.
I have sisters and they have had kids with other men.
You it is okay, but huu mtoto
It's a fact.
Nataanga.
babake ndo mwenye anamsupport.
Let me tell you.
There are men who are still doing that na hakuna any strings attached. You support your kid. Mimi I am
Kwa sababu
Sawa.
married and that is it.
that because he is in the kid's life.
Lakini ni wangapi kwa
Lakini mwanaume hawezi chukua mtoto mwingine na bado anapewa na mwingine.
Na mwingine
Yes.
Uh-uh.
simba mbili, umesema nini?
Inakuanga hivyo. Hata mimi
Inaendelea.
Simba mbili haiwezi kula zizi moja,
hatuwezi kula nyumba moja.
Inafanyika, inafanyika.
haiwezi.
Lakini who is a wife?
but ukianga
Who is a wife?
Si a wife ni mwenye umeona amekaa naye amepata watu kwa nyumba yako. That is what I'm Yes.
Exactly. Mwenye umepata na nini?
Na ndio nimekwambia
Watoi.
Ama mtoto.
mimi tumeambiwa James na mimi tumesema tumekaa kwa nyumba moja.
Kitambo, kitambo
Siku hizi mnatakanga ati oh, mimi siwezi kaa kwa nyumba moja na mama mwingine, sijui nataka ijengewe yangu nifanyie hivyo.
Ndio najaribu kuambia.
That is where conflict comes.
mimi sahii nakuuliza baby mama wako ni nani kwako?
Afford.
Si ni baby mama tu.
Aya, okay. Lakini marriage, what was marriage in the Bible?
Come get married to kae kwa nyumba moja.
Get married how? What symbolized marriage?
Yes. The union and staying in the hapana.
Si ni mtoto?
The union and staying together in one house.
No.
We ni aje? Sikia hii story, eh? Huyu anauliza hivi, eh? The moment umepata mtoi na dem, na get? The moment umepata mtoi na dem, it's as simple as you're married. You get? You get? It's simple as marriage. It's only the fact that hamkai pamoja nyumba moja. You get? You've brought life to this earth with that woman. Na bado umeenda umeoa na huu mwingine, Unataka pia yeye apate watoto wako. You get? Kitambo it's still the same setup. It's just that it is in the same compound, but in different houses. Nyinyi mna deny facts that are there, nature.
Wacha tu tuseme ukweli. The latest example, umse wa Kisumu. Identical houses. Na wanaishi.
Na ana provide.
Na ana provide.
Same. Same.
Same house.
That is okay. If there's someone who is
For me,
So,
okay with that, that is up to them.
yeah.
But if I'm not okay with it, you cannot force it down my throat.
basi we kaa hivyo, sisi tuendelee na
Never ever.
We kaa hivyo, wenye wako sawa
polygamy.
Yeah.
nayo tutaendelea nayo.
Yeah.
Tupunguze hii ratio.
Atakutafutia. Ndio unakutanga watu saizi politicians akikufa ama anybody prominent akikufa, ndio tu tunatoka.
Ndio hao wengine tunatokea hapo.
Ni sawa tu, as long as he never forced it down my throat, alifanya huko nyuma nyuma, ni sawa.
Sasa unaona?
But ati unanikujia hivi.
Denial, you're living in denial.
Ni vile mnakataa kukubali kwamba ziko kwa society.
No, ati unanikujia hivi. Wacha ikae. And me, by the way, this is what I always say.
Mnakataa kwamba ziko kwa society.
If something like that ever happens to me, ati saa zile umekufa, ndio napata aibu zingine ndogo ndogo. Imagine I will walk out on that corpse of yours and I will never even bury you. And I'll go and continue with my life.
Na unaona sasa hiyo ni makasiriko. Makasiriko bure na ni maisha.
Una expect nini? Una expect nifurahie?
Unaona, it's all in the mind, eh?
Ni dance?
It's all in the mind. Whether you accept it or deny it, it's all in the mind.
Uh-uh.
It's for you to say I want this or not. You see? Wewe bwanako akikuletea dem mwingine, nini inakufanya ukatae kukaa na huyu dem?
Yes, ndio hiyo. Nishasema I don't want this.
Yes.
Siwezi.
And it's as simple as muelewane tu. Simple tu.
Tunaelewana nini?
It's life. We are animals.
Hakuna.
Kwa nini unakataa?
It's just agreeing.
Why are you refusing?
Because I can't share.
That's being selfish. I said, I'm repeating it again.
No, it is not selfish.
That's being very selfish.
You don't know the meaning of selfish. Who is being selfish here?
You, because the man,
You who wants to have two wives, or me who doesn't want to be in that mix?
listen, Mimi, I am putting you two in the same house for procreation and creating a family, a society.
Yes.
Bullshit.
You get equal rights.
And you all have equal rights in that house.
Mm-mm.
Everything you're getting equal. You just want to keep it to yourself.
No. No.
That's called selfish.
No, you have no idea what selfish means.
For me as a lady sahii penye tumefika, mi I think naweza kubali mtu akiwa open na mimi. As long as ile attention ulikuwa unanipea bado napata.
Haiwezekani.
Ile
They divide.
Inawezekana, inawezekana.
Thank you.
They divide.
Inawezekana.
ile pesa ya food ulikuwa
Inawezekana.
Haiwezekani.
unaacha ni same, as in kila kitu ibaki intact.
Bas. Sasa hebu nikuulize, what's the difference between a sponsor and a husband who keeps two wives? Niambie tu, what's the difference?
Si umenunuliwa nyumba?
Si a wife anapatiwa attention in the same na yenye
Yes.
Na yenye
dem mwingine client anapatiwa.
Yeah.
That's two wives.
Two wives.
Ni kucomplicate maisha.
It's simple. You're just complicating maisha.
Ni two wives, ni vile tumeita jina tofauti.
Yes. It is complicating it.
Hey.
Afadhali tu you accept it and then na tuendelee vizuri and mtaishi in harmony.
Accept it. And the moment you accept it, the happier you even become.
Very, very happy. Hautaikuwa na stress.
That is not the problem. Mutakubaliwa, ndio nitajitolea, nimekubali, I want polygamy, sawa. I'm okay with you bringing another woman into this family. You think that will tame you? 2 months later, ama 1 year down the line, you will still need another woman.
That is your perception.
How do you know?
You will still need another.
That is a perception.
It
That is a
That is in your
happens.
thought.
head.
It happens.
That is a thought.
Kwani you think how many sponsors out here have like two wives?
That is in your head. Na
Unafikiria wote wako tu na bibi moja and they
Na wana
Si hata huyo bado
out here?
klande moja.
ni bibi.
haijamaanisha ati tu ndio mwisho. Akitaka hata 5 ataweka kama ana uwezo.
Polygamy haimaanishi uishie kwa two.
Hey.
Kama ana uwezo si anaweka hata 10.
Bora
As
Haya basi, mi
tu unatuweka sisi wote vizuri.
long as uko na uwezo, kama anaweza jenga nyumba 10, si ajenge hizo nyumba
Siajengea
Haya, mimi
10.
Yes.
ukinipata na mwanamume nje usinisumbue, tusisumbuane.
hizo nyumba 10.
Si mimi nishakukubali, wewe pia usinikataze.
Sasa mimi na provide na wewe na kuprovidea ndio usitoke nje. Una get?
Wewe ni nini nakutoa nje? Mimi sikuprovide. Wewe ni nini nakutoa nje?
Si unaniprovidea, mbona nitoke nje? Si nikijisikia nataka una
Sasa una complicate.
See your life.
complicate. Why you digressing?
You don't even know what you are saying.
Why are you digressing?
Double standard.
No.
Standard.
Why are you digressing?
By the way,
No, double standards, that's why unasema na complicate. I'm not complicating anything. Tables, tuache kuturn tables. Wakati zina favor women, it's complicated.
Yes.
Unajua this thing about sorry about, but wacha hiyo sitaongea. Let me tell you one thing. The moment mi nimeamua kuweka bibi watatu and I can provide for them, mwanaume hana nguvu enough ya kutembea nje tena. I will not lie to you. As long as ana provide those three.
Nakwambia that is what you think, lakini hizi vitu zina happen.
Ebu let me get this straight. Wenye mmesema wewe ukitoka nje it should be okay. Ni nini hiyo huyo mwanamke analeta kwa table?
That's bullshit.
Analeta nini kwa table?
It is bullshit.
Analeta
Yes. You know why? You know why?
nini kwa table?
You know why? Right now, if you get married, you tell someone, you will do this, I will do this.
The woman provides, you provide. You both of you.
Okay,
No, wait, I'm not finished.
Mnataka, nyinyi mlisema
I have not finished.
utajenga nyumba mbili kwa hawa wanaume?
I have not finished. I have not finished.
Sitajenga nyumba mbili, sitajenga, wananiweka.
Utajenga nyumba mbili kwa
We both
Sitajenga nyumba mbili, wananiweka.
Si unataka kuwekwa.
Aya, wanaume wawili watakuweka aje?
Watakuweka aje?
We both leave that house.
Mimi nimeuliza kitu moja.
No, we both leave that house in the morning going to look for riziki.
Both.
We come in the evening, both of us. Wewe unalipa rent, mimi nalipa hii, mimi nalipa hii, and then you come, yani unakuja na guts zote, nataka kuleta bibi mwingine.
Oh, wewe bado uko kwa aspect ya both. Eh, unaona sasa?
Alafu unaniuliza ati ni nini unaleta kwa table?
Ngoja, ngoja.
Sasa wewe
Ngoja, yeye
Mimi
unaleta aspect
ameleta aspect ya
nimeuliza
yes.
nyi wote
Equal
mimi nimeuliza
mnatafuta.
rights. Tunataka kukua equal equal.
But right now hivyo ndo tunaishi sahii.
Equal rights.
Mimi nimeuliza kitu moja.
Hivyo ndo tunaishi sahii. If I'm working, you expect me to bring something at the end of the day.
Mwenye ame embrace polygamy.
Hivyo ndo iko sahii.
But
If I am working, na wanawake wa sahii, kwani tulienda shule kufanya nini?
Aya, budi nikuulize.
Ndio tupate kazi.
Aya, ngoja nikuulize.
We also want to changia in that home.
Let me ask you. Let me ask you.
So at the end of the day, all of us, hata kama silipi your rent, I am contributing to something.
Aya. It's okay. It's okay. Aya, wait, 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 wait.
hatuwezi ishi kwa rented house tukiwa polygamous.
Wait, wait, pause, pause, eh. Amesema amebring hiyo aspect ya mwanaume aende atafute pesa, yeye pia aende atafute pesa, si ndio? Let me give you a very good example. You earn 200,000, yeah? Your husband earns 200, si ndio? Equal rights. Huyu mwingine mwenye anataka kuleta ana earn 200,000. Is it a win-win or not?
So the only reason you're marrying again is because I'm not bringing anything on the table.
Is it a win-win or not?
Hiyo ndio reason inakufanya wewe I'm not bringing anything on the table.
No, nyinyi si ndio mmeleta hiyo aspect. Si nyinyi mmeleta hiyo aspect.
Umechange
Sasa tunajaribu
No.
Wewe ndio umeuliza.
Nikolo amesema.
Kolo ndio ameuliza.
Nikolo ndo ameuliza.
What are you bringing on the table?
What are you bringing on the table?
Nimeuliza swali moja, nimeuliza swali moja. Huyu mwanamke anataka aolewe na wanaume wawili, ana bring nini kwa table, si ndio? Simple.
Yes.
Sasa wewe, the society yenye tunaishi saizi, tuseme ukweli, pesa yenye mimi naleta kama maybe ni 200 ama 300K, yeye analeta maybe 250. Unadhani ni pesa ngapi inatumiwanga yake?
Yes.
Yake ni ngapi inatumika? Si utoe 200, 200, mi nitoe 200, tununue ploti sote.
Yes.
Bas, kuna hiyo aspect pia, eh?
But there are people who are doing that.
Ati pesa ya mwanaume ni yetu.
There are people who are doing that.
Yes.
Kuna wenye wako hivyo.
People are doing that, lakini ni wangapi in the society?
They are accountable.
The same way, it is okay.
They're accountable.
The same way,
So what if mimi niende nioe wanawake wawili and I'm providing everything?
sasa wewe unataka huyu provide na bado unaenda kuoa
This lady is trying to conform the formalities of this world.
No, mbona mnataka kuchange this?
Nini mnataka kubadilisha?
Mnataka kubadilisha nini?
Facts are facts.
Sasa hatutaki
But
Maisha ni maisha.
kubadilisha, tunataka kusema wanaume wa hapa wote wenye wameongea polygamy, polygamy, si ndio?
polygamy favors men.
Hakuna mwanamke ana support polygamy. Okay, sisemi ni sawa, si nasema most women hawata support polygamy.
Huyu amesema, Stacy amesema yeye ana support.
So if you know you are a polygamist, why should you marry?
Exactly, and that's why.
Sasa ndo nasema, hold on.
Okay, let me take a chill pill.
Ndo nasema kama unajua we ni polygamist, ukae tu hivyo bila kuwekea mwanamke wa wenyewe pete kwa kidole, kwa sababu yeye ana expect you are mine till death do us part.
And I will be.
You will be for me and many others.
Community husband.
See, the same love I'm giving you, I'm giving the other. What's the difference?
You are not doing that.
Ama you want me to niongeze boost kwa yako alafu
It can never be the same.
It can never
ni
You are lying to yourselves.
be the same.
It can never be the same.
It can.
Never.
Ndo tunasema sasa wewe utatafuta tu mwanamke mwenzako polygamist mwenye ukiambia babe naleta bibi wa pili hata kataa.
That's in your head. That is in your head. Haya.
Lakini sisi wengine si tumesema kama unanioa nioe peke yangu, na nikikupata huko nje na kuua.
Kendi. Kendi, wacha nikwambie kitu moja. That's the reason why you're seeing so many men are not getting married at this age, this
Yes.
It is okay. It is okay.
generation where we are living in.
It is their business.
They'd rather have a girlfriend in Roysambu and Ruiru, Ruaka, Syokimau, na kila mtu ako na mtoto.
And many children. Yes.
Ye bora akijisikia hii weekend naenda Syokimau, anaenda Syokimau. Na ako na keja yake mahali Lang'ata.
Na hiyo ni shauri yake. Na hiyo tu ni shauri yake.
Una get? Hizo ndio dynamics vile ziko. Na ndio nasema at the end of the day mwenye ataleta maringo wa kwanza anaachangwa kwa mataa.
Kila mtu anaishi life yake.
Yes.
Una get?
It is
That's why
Anaachwa kwa mataa.
okay.
what happens with that story, that's why unaona the likes of akina Halima wenye hawataki kuaccept, they end up in court, divorce.
Because hawataki kukubali the other person.
Nah, let me tell you something.
Also look at the divorce cases of
Let me tell you something.
That is why kuna divorce cases ziko on the rise.
No, it is okay, but let me tell you something. No one ever, ever has ever won a Nobel Peace Prize for remaining married. Ever.
It's not a Nobel Peace Prize.
It is a
Yeah, ndo nawaambia msione kama kuolewa ni crown, sijui kuolewa ni nini.
Unajua, let me tell you, mwanaume kwa ndoa anataka tu peace.
Kama haiwezekani kila mtu atembee.
Peace of mind.
Na mwanamke anataka tu faithfulness.
Happiness.
Hapana.
Hakuna
Yes.
Anataka
happiness.
No.
Happiness inaletwa na nini?
happiness, being provided for, being provided for and being given
Happiness inaletwa na nini? No. No.
Wacha
As long as
security.
nikwambie.
No.
umekula at the end of the day.
Wewe utaniletea second wife hata kama as much as tuseme nimeaccept.
No.
As much as nimeaccept, atakujapo atafanya ikae ni kama I am not, yani I was brought here because you are of a lesser person.
No.
No.
Yes, sasa
No.
Mimi
mnasema no, kwani umekuwa second wife?
Sikilizeni.
nakupenda na pia naweza niko na mapenzi mingi ya kupeana kwa wengine wenye hawana.
Listen and listen to me good.
Mbona nyinyi mnataka kupeana?
Biblia, for those who believe in the Bible here, the Bible says mwanaume chenye anataka ni respect, mwanamke chenye anataka ni love. Love is jealous. God is jealous. You can't share my love.
Amen.
Mimi utanipenda na mimi ni kuheshimu.
Wewe, wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja.
Period.
Pause, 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 pause.
Wait.
Pause, pause.
Before you say anything, eh?
Let me tell you, let me tell you.
Before you say anything.
Solomon alikuwa na bibi wangapi?
Let me put out this point because
Wait.
That was ungodly.
inaendanisha ndani yake.
Hakuna. And he was God's favorite.
Before we go to
Solomon alikuwa na bibi wangapi?
before I don't want to go to the Bible, eh?
Jibu hiyo swali.
Sitaki kwenda kwa Bible, but nataka kuweka kitu yenye iko kwa ground saizi. Eh? Ladies saizi wakiwa bado hawajaolewa, kuna mtu anataka amlipiange rent, ampelekange out, huyu akuange sijui ni wa shopping, but when it comes to marriage they want you to be faithful.
Yes.
Si nyinyi ndo mnaleta Hapana.
So what if we turn wait, what
Na ukinipea kila kitu.
Let me tell you, let me tell you.
happens is it is just like turning the table, eh?
You know, ladies,
It is like we are turning the table.
Situation si same.
Sasa vile wewe ulikuwa unaita mmoja wa rent,
No, check.
Yes.
mwingine wa nini. So mimi nimesema wacha nilete mwingine akae kwa hii nyumba, mwingine akae kwa hii nyumba, but juu sasa ni mimi nafanya, it becomes an issue.
Let me give these ladies a fact, eh? Juu wanajifanya wanajua mapenzi sana. Let me tell you, this world we live in, a woman does not love, a man loves. You get? A woman only submits. That's a fact.
Mmefanya ikuwe more of what a man should have kuliko
That's a fact. No. Wacha kuleta hiyo story ya rights saa hii. Juu unajua inaelekea hapa.
this world is not for men alone.
so unataka nipeleke wapi hiyo story ya rights?
Okay, in marriage,
We.
Hata nimeachia.
wacha mimi nimesema tu kitu moja yenye haijajibiwa. Wakiwa bado
Ndio maana nilikuwa najaribu kukwambia. It is you who brought up this polygamy thing, you as men. So mademu wakakaa wakaona, I will not continue sitting down here and being submissive to someone who is cheating.
Yes.
So pia mimi nitafanya nini? Katambe katambe.
Mbona mnajaribu
Yes.
Ngoja. Hiyo sikiza.
kudestroy chenye tulikuwa nayo kitambo na venye tulikuwa vizuri?
Sikiza. Marriage wewe mwenyewe umesema.
Ni juu saizi hamjui kutumaintain hata.
Marriage inakuanga ni about love.
Nataka bibi 10 na hata huwezi kunini.
You want to be loved, you want to be provided for and you want security. Ukipatiwa hizo zote na si unafaa uridhike. Na mimi nikitaka kukuja niongeze folk mwingine
Nikipewa hizo zote mimi naridhika.
Na nipatie the same.
nipatiane hiyo love.
Haiwezi kuwa same.
Shida ni
Hata muipipaje, a polygamous family haiwezi kuwa 100%
Let me ask you.
We were the
So
kama monogamous.
happiest. We
we
No, you are not.
were the happiest.
One of your parents was pretending.
what?
Yes.
Mimi sikuanga na step.
Yes.
No, my father, sikiza.
One of your one, either your mother or your stepmother,
Hakuna.
What?
one of them alikuwa ana step down in so many
Hakuna mtu alikuwa step.
I swear to God.
ways.
let me rest my case.
Ni nyinyi mnajiwekea saa hii kwa akili ati kuna mmoja ataharibu, because nyinyi
Hauwezi weka watu wawili hakuna.
Hakuna.
mnajua mkiingia kwa polygamous family
Haiwezi.
Ni competition.
lazima kuna mwenye atachokora.
Ah, ni competition.
Let me rest my case, eh?
It's a competition.
As long as a man provides, eh? Wacha akue vile atakuwa.
No.
Na woman.
as long as I'm submissive,
Na kama
Si unapatiwa.
wache tunifanya kitu nataka kufanya.
Exactly.
nataka you get the word here.
Where do we draw the line wanawake wakikuja?
Get the word here. Get the na uweke in capital letters. As long as he provide, PROVIDE.
E.
If A woman wants to provide. Enda leta wanaume wawili.
It's okay.
Fine.
It's okay as long as you provide. Wacha ukue mwanaume wangu. Na mimi pia basi, as long as I do everything you want me to do, let me do everything to every other man.
Nataka utumie the word as long as you provide.
Okay, as long as na wewe una expect me nifanye nini in this marriage?
Hivyo.
Na usiende kuprovidiwa na mtu mwingine.
Wait, wewe una expect me nifanye nini in this marriage?
Double standard.
Wewe
Sasa unataka kuniambia ati nitakuprovidea alafu uende pea uprovidiwe na mwanaume mwingine?
That is where you draw the line.
It can never happen.
That's why.
Si hata wewe unapewa mara mbili, mara tatu,
Eh,
Exactly.
mara nne.
Wacha hata mimi nipewe mara mbili.
mbona mi sipewe mara hiyo?
Sawa basi.
Okay.
Haya, maliza basi.
Sana sawa.
Ukikuwa polygamous hata mi nikuwe polygamous. Bora hatusumbui.
So we've come to the end of the show. Thank you guys for participating. We have argued and we will never come to a stand. So basically what we're saying is, if you are a polygamous person, do not marry. Usioe ndio. Okay, I'm not saying you don't marry.
Why are you discouraging them from
I'm not asking you not to marry.
They should provide.
I'm not saying you should marry someone who is also polygamous.
They should marry.
Someone,
Yes.
Yes.
yes. Why do you want me to
Yes.
Ni sawa.
conform to what you want?
Wacha aseme hivyo anasema, but please encourage those men who are polygamous, because I know most men are polygamous.
Sawa. Yes.
Men, if you're polygamous out there, all of them, please marry as many as possible.
Not all, all of them. Yes.
As long as you can do what?
Yeah, but don't marry a monogamous
Provide.
The word is
All them.
Mwenye hajisikii akae na mama ya?
provide.
But do not marry a monogamous woman. Mtu mwenye ana believe, usiende huko kuchange mwanamke wa wenyewe, unamforce hapo kukua venye we unataka.
We, kama anataka kubadilisha wacha abadilishe.
Sawa.
Hakuna mtu anaweza kubali. Hakuna mtu anaweza kubali.
You're very selfish. Selfish gender.
Yeah, so bottom line is men are selfish.
Yes.
Says the other gender.
Wababa, aki wababa.
Says the other gender.
What's wrong with this gender?
Says the other gender.
Yeah, so you guys can comment down. You can follow me on social media at Stories with Kendi for Twitter, Facebook, and Instagram. You can also listen to my YouTube audios on Stories with Kendi. Thank you. Bye.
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 Bye.